Akituonyesha kwamba safari ya wana wa Israeli na safari yetu hazina utofauti zile safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wetu ukiwa unasema katikati ya safari yako ya imani usiangalie adui yako utapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba tutaenda kuziona habari za wana wa Israeli kwa sababu hazina tofauti na safari zetu, safari yetu tulionayo sisi wanadamu. Safari waliokuwa nayo wana wa Israeli ndio safari tuliyokuwa nayo sisi, ndio tulionayo sisi. Tutaenda kusoma kidogo kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, Kutoka sura ya 14 mstari wa 9, Kutoka sura ya 14 tuanzie mstari wa 10 hadi 15. Tutaenda kuangalia neno la Mungu. Mungu anatuasa nini ama anatujulisha nini kupitia ujumbe wa mchana wa leo? Katikati ya safari yako ya imani usiangalie adui yako utapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma, Biblia inasema kwamba mtu huyo hafai katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Mtu anayetia mkono wake kulima katika shamba lake, yawezekana analipalilia ama analitengeneza liwe vizuri. Biblia inasema mtu huyo akiangalia